Welcome guys kwenye hii channel, na today kwenye topic tulionayo leo ni topic fulani ya promotion.
Wewe zombie haujui.
Umeona, kati ya Diamond na Harmonize. Kama unavyojua, Diamond ndio amewakuza wasanii wake wakina Harmonize mpaka wameweza kufikia nao kuwa wasanii wakubwa kabisa. Sasa tatizo lipo katika Harmonize akitaka ashindane na Diamond kwa muda kama huu ambao Diamond yeye ameshavuka hayo, ndo aliwasaidia wakatoka kimaisha, japokuwa kuwasaidia kule lazima walipaswa kulipia hela kwa sababu Diamond aliinvest hela kwao. Umeona? Sasa tatizo liko hivi. Harmonize mwimbaji mzuri kabisa na mahiri na anafanya kila kitu kiko safi na kila kitu kinaenda vizuri kiujumla. Na muziki yake yote inavutia, hata ya Diamond inavutia. Kwa hiyo wote wanafanya vizuri tena sana nje ya nchi na Bongo. Sasa issue inakuja pale Harmonize anapotaka kuwa kumpita Diamond. Umeona? Kama Diamond yeye ameinvest sana kwenye promotion, ndo watu wanachofeli. Diamond yeye kainvest sana kwenye promotion. Anaweza akatoa nyimbo ya kawaida, lakini hiyo promotion atakaofanya lazima hela imtoke ili aweze kuwa na mafanikio baadaye. Lakini mwenzangu na mimi ameinvest kwenye muziki sana, ambako anaachia single kama kila wiki anaachia nyimbo mpya, lakini hajainvest kwenye promotion. Hapo ndo anakofeli Harmonize. Umeona? Na hata kama ana invest kwenye promotion, lakini promotion yake ni ndogo sana, sio kubwa kihivyo. Wewe fikiria mtu kwenye bango anamweka mwanamke, sio kwa nia mbaya, lakini angekuwa anatumia ule muda kuweka project zake, which baadhi alifanya hivyo baada ya kugundua na hisi yeye mwenyewe. Umeona? Lakini unaweza ukawalipa hawa bodaboda, wape flash nini, muziki wako unapenya, tena unapenya haraka sana. 5,000 tu nisikilizishe muziki huu na here, chukua hii. Hiyo ni promotion. Huna haja kutangaza, hiyo ni promotion. Umeona? Sasa tatizo ndio hapo wasanii wengi wanafeli kwenye promotion. Angalia Doto Magari aliyotumia promotion. Anauza magari, anauza baadhi ya vitu, lakini akiweka msanii wake akampromote msanii wake, amempromote kweli. Oh, mtasema, mtamsema, lakini ndo dogo ameenda mjini, anafanya promotion, anamtolea matangazo, anasema oh, dogo anamvalisha, anakula kuku kwa wiki, sijui anafanya. Hiyo ni promotion. Japo watu wanaona kama msema sana dogo anamfanya. Ni promotion. Ndio maana dogo ameweza kutoka nje na akasikika na watu wakamkubali kwa sababu Doto Magari ameinvest sana time yake pale. Sasa wewe unaachia mziki leo, ufanyii promotion yoyote, unatoa afu unasema oh, no promotion. Alishasemaga hivyo kwenye mziki wake. Katoa mziki na akasema nasifanyi promotion, na acha tu mziki ujijibu mwenyewe. Yaani hata bilionea yoyote anayefanya kazi lazima afanye promotion. Promotion inaweza kufanya kampuni yako kafeli kwa sababu kufanya promotion. Na ninaposema promotion namaanisha unatangaza biashara yako. Biashara yako wewe unaitangaza, unaipa matangazo. Jamani, nauza kifaa hichi, hichi kifaa kinafanya hivi na hivi. Sasa ukisema tu nauza hichi kifaa, hakuna mtu anajua ni kifaa gani. Ndio maana promotion inahitajika. Haya, kama wewe basi huwezi kufanya promotion, watafute watu. Tengeneza flash zako, jaza nyimbo, gawa kwa bodaboda, waunge mkono tano, pamoja pamoja. Muziki wako unapenya, tena unapenya zaidi kwa sababu bodaboda anasikilizisha watu, madaladala, mabasi. Hiyo ni promotion. Post, lipa, lazima ile ikutoke. Sasa wewe angalia kama hii video hapa, Harmonize ana enjoy na mwanamke, ndio kuenjoy kupo, lakini kama muda wako unataka kuachia kazi, usikimbilie tena kwa wanawake. Toa kazi yako, focus na kazi yako, afu nakula matunda baadaye. Kama unadili na wanawake, dili nao sasa hivi, kazi weka pembeni au acha iende slow. Umeona? Lakini sasa wewe una wanawake unawaposti hivi, yeye Diamond pale ameenda na anatumia chance ile ile kufanya promotion yake mwenyewe na kujitangaza. Wewe unaenda baby sijui hivi hivi, oh yeah. Promotion inahitajika sana. Ndio maana nashangaa nyimbo hazipenyi, nyimbo haziendi, sijui hatuendi kimataifa. Ni promotion. Huwezi mtafuta Doto Magari, ni promote. Mtafute manager fulani, ni promote. Lipa tu, unawalipa, wanakupromote. Hata nyimbo yako kama imekaa vibaya lazima itapenya tu.
Sana anaachia nyimbo nzuri alafu promotion haipi. Kwa hiyo nyimbo kusikika ni tabu sana, lakini angekuwa anaipa nguvu ya promotion, fanya skendo, fanya nini, imradi tu ile nyimbo isikike, unafika mbali kichezi. Na ndo hapo tu. Kwa hiyo tunaomba kama kuna management ambayo inamwangalia vipi, msaidie tu. Ni mwimbaji mzuri sana, tunamkubali wananchi wote, mafanzi wote, wakina Doto Magari wote tunamkubali, unaona. Lakini promotion ndo pale anakoanguka yeye mwenyewe. Basi ni hayo tu kwa leo. Usisahau kuingia kwenye short, subscribe, like the video for more video upcoming. Peace.